Kuna vitu sasa hivi vinaendelea. Jana tuliwasikia baadhi ya mashabiki wa Simba wamekaa kikao kuweza kuelezea, wengine mitandaoni. Miongoni mwa mashabiki maarufu sana hapa nchini wa Simba ni Agi Simba. Mitandaoni amechapisha machapisho mengi sana akiweza kulalamika kwa namna ambavyo msimu wa mwaka 24-25 ulivyokuwa. Lakini pia baada ya kimya kirefu pia tulimsikia Ahmed Ally akiweza kuambia wana Simba wasichanganywe na kelele za huku na huko, kuonyeshwa kwa maana wamefeli sana, timu yao at least imejengeka ukilinganisha na misimu mitatu iliyopita. Lakini bado mambo yako mengi. Kwanza Jabiri, kwa upande wa vijiweni kwenu pale Karume kuna vijiwe vingi na yeye ndio mwenyekiti wao vijiwe vile.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Nini kinaendelea kinachozungumzwa hivi sasa kuhusiana na kikosi cha Simba baada ya kukosa ubingwa na kutoka patupu ndani ya msimu huu?
Kwanza Stara, ulichoongea ni sahihi, ni kweli taharuki iko kubwa sana, lakini ya ipo nyingi sana na tunaendelea kuipambana nayo.
Hata huko kivijiweni kwenu.
Tunaoelewa tunaendelea kuelimisha, na ambao hawaelewi basi tunajitahidi kuambia wakae kimya, kwa sababu wasije wakakiuka utaratibu wafanyaje wa vijiwe, tukaanza kuonekana sasa vijiweni tunaharibu mazingira. Lakini mimi niseme, unajua tukubaliane kabisa kwamba hakuna mmoja ambaye amependezwa na kufungwa na Yanga. Hakuna hata mwana Simba hata mmoja. Ila tunakubaliana wote. Lakini kinachowauma watu zaidi wa Stara ni kitu kimoja.
Ndio.
Yaani wewe kama viongozi mmeandika barua, si ndio maana hatutacheza mpaka endapo itakuwa tarehe 15 itabadilishwa, hatuchezi tena. Si ndio maana yake? Sasa imetokea kikao cha nchi kwa ujumla, na umeenda kualikwa wewe mwakilishi au mwenyekiti wa klabu, umefika pale na umepata agizo au umepata amri, basi rudi nyumbani, kaa na wanachama wako na washabiki wako, waambie kabisa, jamani, ile amri kule mimi nitashindwa kuifanyaje, kuto kuitekeleza. Kwa hiyo naombeni wana Simba na wanachama wa Simba na washabiki, hiyo mechi tujiandae nayo tucheze. Alafu sasa watu wakipinga hapo utakuwa umegomboka. Lakini unajua Tanzania tulio wengi na washabiki wengi wa Simba hawajui tunacholaumu uongozi wa Simba ni kitu gani. Bahati mbaya zaidi, baadhi ya washabiki wa Simba wanachagua watu viongozi wa kuwalaumu, lakini ukiangalia ni viongozi wote wanaingia kwenye hii lawama ya kutuletea mind game ambao hawataikamilisha. Mwisho wa siku inakuwa ni nini? Ni kama vile ni season ya Kihindi. Kwa hiyo ndio hicho ambacho 90% wengi tunalaumu. Sasa wengi hawaendi huko kwenye ile hoja, wanaenda katika kufungwa na Yanga. Kufungwa na Yanga mara ngapi bwana? Tushafunga sana Yanga na Yanga washatufunga sana. Hii ni slogan ya kufungana Simba na Yanga, ni ya kawaida. Lakini viongozi wa Simba wangekuja tarehe 13, jamani tumeshindwa, mechi itakuwepo, tutacheza.
Ndio.
Basi sisi viongozi wa matawi na washabiki na wanachama tungeingia msituni kwa ajili ya kujiandaa tarehe 25. Lakini mwisho wa siku viongozi wamekuja
Mnaingia msituni kivipi? Kwani mechi zikiendelea huwa mnajiandaa kwa namna gani?
kuna maandalizi ambayo tunayajua sisi wanachama wa Simba na Yanga tunajuana wote. Ndio maana unaona ndugu yangu hapo kaandika jezi hiyo hapo, umeona, lakini mwingine hawezi kuandika.
Okay.
Si umeona ushabiki uko tofauti. Kwa hiyo maandalizi nadhani hata yeye anajua. Huyu bwana hapa hawezi kuandika fulana kama hiyo, lakini huyo kaandika. Lakini mimi pia naweza kaandika kama ile kwa sababu ni shabiki ambaye na nini na ushawishi fulani kwenye timu yetu kama anavyofanya hao wenzetu. Bali tu ninachoshangaa huku wakati tunaendelea kuzungumzia swala hili, kwa nini tusiende katika ile sehemu ambayo tunalaumu viongozi wetu wa Simba, ile sehemu ya kukubali tarehe 13 kikao, alafu mnakuja hamtuambii bwana hiyo mechi tunacheza, mnatuambia tu hatuchezi, mnatuwekea tu mabano mafumbo.
Na viongozi ambao mnawalaumu ni viongozi wa namna gani?
Hicho ndio tunaumia nacho.
Kwa sababu ukisikiliza na hapa sauti haijakaa vizuri jana, lakini kupitia Kipenga tulisikia usiku, kuna baadhi yao wanamlaumu Mangungu, kuna baadhi yao wanawalaumu wawekezaji, kuna baadhi yao wanalaumu pia kile ambacho kipo hivi sasa. Na ukija kutazama kuna swali nimeweka kule Instagram.
Yeah.
Simba inaongozwa na Mangungu, Simba inaongozwa na bodi ya wakurugenzi. Kama Simba inaongozwa na bodi ya wakurugenzi kama ambavyo structure na format ya uongozi wao inaonyesha, kwa nini hivi sasa mashabiki wengi wao wanamlaumu Murtaza Mangungu pekee?
Yeah. Yaani Wastara, kwa mujibu wa katiba ya Simba, mwenyekiti wa Simba ndio mtu pekee ambaye amepewa dhamana na wanachama wa Simba kwenda kuitumikia Simba kwa lolote lile ambayo itatokea.
Ndio. Kwa maana mwakilishi wao.
Ya mkuu namba moja ni nani? Ni mwenyekiti wa Simba ambaye ni Murtaza Mangungu. Hapa haruki. Na hata kwenye bodi yeye ana wajumbe wake wawili ambao anaenda kuingia kwenye bodi kwa kumwakilisha yeye. Ndio maana kikatiba amewekewa wajumbe wawili yeye aingize kwenye kile kikao ili wakamwakilisha yeye. Kwa hiyo huyu haepuki katika lawama yoyote. Sasa ukichunga neno viongozi wote, ukija kwa viongozi wa bodi, ukija siku lazima muende kwanza kwa mwenyekiti wa upande wa 51% wa wanachama ambaye ni Murtaza Mangungu. Kwa hiyo alipokee. Lakini tunalo mnalo, sio kama ni jambo geni au jipya, hapana. Nimemsikia juzi akasema wasubiri mkutano mkuu Waje waniambie nimekosea wapi na wapi. Hivi nataka uniambie kweli kwa hili kweli Wastara, hata kama ni hapo unaendesha kipindi unashinda kuelewa kwamba Mangungu hapa katukosea sisi washabiki na wanachama, au viongozi wa Simba wote wametukosea sisi washabiki na wanachama, kutuficha kwamba timu haitacheza na tukaamini kwamba kama Yanga wameweza, si ndio maana na sisi pia tunafanyaje? Tunaweza katika mihimili ya nchi hii mitatu au minne. Yanga na Simba pia ni mihimili ya moja nchi hii. Kwa hiyo tulijua wenzetu wa Yanga kwa sababu wamekubali tarehe 15 kweli hawajacheza. Basi na kama umezidiwa, si unakuja kuwaita wanachama, jamani nimezidiwa na ile amri, mechi hiyo ipo. Kwa hiyo tuingieni rodi, tuanze kuhamasisha wachezaji wetu na washabiki wenzetu ili tukajaze uwanja, ili tukacheze. Lakini wameenda tarehe hiyo 25 saa 6 ndio una tweet tunaenda kucheza. Sasa hapo mind game umemfanya nani? Wachezaji wamechoka, wamecheza wamechoka vile. Sister, nikwambie Wastara, wachezaji wa Yanga walikuwa safari hii sio watu wa kutufunga kabisa. Sisi tumejifunga wenyewe. Yaani tumelazimisha tufunge na Yanga. Sio Yanga eti wametaka kutufunga.
Okay.
Sababu ukiangalia Yanga walivyokuwa wanacheza ni watu ambao tayari washakubali kile kipindi cha kwanza kile. Umeelewa? Wameshakubali kuachia mianya. Sasa wachezaji wetu wakimbii, kwa maana inakuja hii taswira mimi kama mshabiki kwamba wachezaji wangu hawajajiandaa katika mazoezini kwa ajili ya mechi hiyo, kwa maana ya viongozi walivyokuwa wameandika ile barua ya kukandamiza kutokufanya kutokucheza. Yote kwa yote yametokea, tumefungwa. Hizi lawama sisi tunampa, hata angalia mwenyewe. Si ndio maana yake? Unajua kuna kiongozi mmoja pale alikuwa na busara sana. Baada ya kuona analalamikiwa sana akaamua kukaa pembeni. Si ndio maana yake? Wakina Sudi Mkwabi.
Yule alilalamikiwa na wanachama, alilalamikiwa na mwekezaji. Kwa sababu kuna kipindi tuliona tweets, kuna watu wanatoboa mtumbwi katikati ya safari, baadaye tukamuona Swedi Nkwabi amekaa pembeni na kwa kuunganisha dote akasema huyu ndo atakuwa yule alikuwa anatoboa mtumbwi.
Yalalamikiwa na ya. Kwani Wastara mwekezaji ni nani? Sio mwanachama.
Unasema?
Mwekezaji wa Simba sio mwanachama.
Mfadhili.
Mwekezaji mkuu wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo ni mwanachama.
Mnachangia. Okay.
Ya, na ndio maana hata ile katika uwekezaji wetu tumesema ambaye ni mwanachama ndio aje awekeze wapi? Simba, tukaita close share kwa sababu duniani katika FIFA kuna close share na open share. Sasa si uwekezaji wetu ni close share. Japokuwa sina mamlaka ya kuzungumza makubwa, lakini kwa sababu nayajua lazima nifanyeje? Niyazungumze kwa sababu na mimi naingia katika mikutano na nafuatilia. Umeelewa? Kwa hiyo sisi close share tumeweka mipaka kwamba lazima uwe na kadi ya Simba ndio uje. Kwa hiyo mwekezaji mwenyewe yuko chini ya nani? Ya Mangungu, kwa maana Mangungu ndio mwenyekiti wa upande wa 51% wa wanachama ndio yeye. Kwa hiyo kiini chetu tunacholalamikia washabiki wa Simba wengi, hususan wale wa Karume ambao mimi nawakilisha kama mwenyekiti wao, ni jinsi gani Simba wameandika barua ya kutokuhudhuria mechi yoyote tofauti na tarehe 15. Mechi zitakapopangwa siku nyingine hatuchezi. Kwa hiyo tukaenda na wimbo huo. Ikafika hatua tunaimba hatuchezi hatuchezi. Sasa tarehe 25 saa 6 ndio una tweet tunacheza, unakubali, unaingiza timu. Sasa hapo utakosa kulaumiwa kweli. Hata kama matokeo yangekuwa mazuri mimi ningekuja kulaumu tu hapa kama kawaida. Lakini simlaumu kwa maana kwamba namtoa simpendi, anampenda, lakini kwa hili ametukosea. Sasa ingepaswa naye aje ajitathmini kwamba kwa sababu nimekubali nikakataa, basi wanachama wa Simba na washabiki wa Simba naombeni samahani, tuendelee kuyajenga, tuendelee kujipanga. Yanga anafungika tu, Yanga hana shida. Yanga anakubali kufungika bila wasiwasi. Sisi wenyewe tumejipangaje? Na ukiangalia hata sasa hivi huu ubingwa ambao Yanga amechukua, kama vile sisi Simba tumechangia tuwape kutokana na nini? Na zile kauli zetu za tunataka hatutaki. Kwa hiyo mwana Yanga sasa hivi akinitambia mwana Simba ambaye kidogo anakuwa hana future ya kuongea, anaweza karushana naye ngumi. Lakini ukinitambia mimi kama Jabiri, namsherehekea kwa sababu naona ni kitu ambacho kweli kimetokea na kitu kipo.
Kwa utani ambao anawatania unawauma.
Unauma kwa wale ambao hawajajua switch nani, yani hawajajua kiini cha mechi hii na sosi ya mechi hii. Sababu tumeijaribu wenyewe.
Na maswali yanakuja tarehe 8 mligoma kwa sababu hamjafanya mazoezi, alafu tarehe 25 mnakwenda kucheza pia hamjafanya mazoezi.
Wastara, kipindi hiki ni kizuri sana lakini kina muda mchache. Yaani ukae ukijua hapa kila mtu anaitamani mic. Tukianza kurudi nyuma kuzungumzia eti tarehe 8 tutakesha. Tuzungumzie tu ili swala ambalo limeshatokea. Unapokubali tarehe 13 nitacheza. Kuanzia tarehe 13 mpaka 25 kuna siku ngapi?
Siku 12.
Sasa mimi mwanachama wa tawi si nitaenda kwanza, nitaenda kumwambia babu yangu bana, tia kidogo ubani. Unanipa muda na mimi kwenda kujibalance, tia ubani, tia ubani, mambo yafanyaje?
Okay.
Yaende. Na ndio maana tunacholaumu wengi ni hicho.
Sasa kwa muda huu mfupi uliobaki, wewe kama mwenyekiti wa mashabiki pale Matawi Karume, mwenyekiti wa vijiwe, nini ambacho mnakiona, kwa maana hata kama mnaenda katika mkutano mkuu, sababu mkutano mkuu huo unafanyika hapa baada ya msimu kuisha kuelekea katika msimu mpya, kuna mkutano mkuu wa wanachama unafanyika.
Naam. Yeah. Yeah.
Nini mnakifanya kwa pamoja, mnakiadhimia? Kwa sababu hata tukienda kwenye mkutano mkuu hiki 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 tunakitaji ili msimu ujao tukirejea turejee imara zaidi.
Kwa mimi binafsi, kwa wawakilishi wa washabiki wa Karume pale, kusema la ukweli lazima niende direct kama Itakuwa kidogo kuna utofauti, tutasameheana. Nakumbuka Devanga akatoa mfano wa Swedi Mkabi kujiuzuru baada ya kuona sasa Simba anaipenda alafu inavyoenda sivyo, akaamua kukaa pembeni. Kwa hiyo hata sasa hivi sasa kama kuna kiongozi ambaye kashikilia ile rula ya kuandika barua na ile barua yani kuikaidia, kuigeuzia, basi akae pembeni awapishe wengine waendelee, sio dhambi. Yaani ndio hicho ambacho tunapambana nacho sasa hivi. Tumtambue ni nani. Si ndio maana kama ni Murtaza Mangungu mwenyekiti wetu, mzee wetu tunampenda, lakini kwa kuokoa jahazi Simba ili isiendelee kuwa dololi kwa Yanga hivi, basi anaweza akasema jamani, naapisha jahazi lifanyaje? Liendelee. Huo tu mimi ndo namuona. Kama endapo Mungu atajalia, mzee wetu Mangungu ataelewa, ataamua kidogo kutupisha.
Akiondoka Mangungu bila kufanya usajili ama kuwa na kikosi imara cha kushindana, cha kupambana, mambo yatakaa sawa?
Na imani mambo yatakaa vizuri kwa sababu yeye ni moja ya mtu ambaye anaweza akavicha zima switch, tusiende katika usajili bora, tuende katika usajili ambao sio nini? Sio bora. Lakini endapo yeye atasema kidogo, kwa sababu ukiangalia sasa hivi wanachama wa Simba karibuni 65,000 wanakuambia Mangungu, Mangungu, lakini hawataji kwa nini Mangungu. Mimi nimemtaja hapa kwa maana kwa ile barua yake alivyoiandika ya msimamo na baadaye kuja kukiuka ule msimamo.
Kwani ile barua ilitolewa na Mangungu peke yake ama Simba kama Simba kiongozi?
Si ndio? Kwani mimi kiongozi wangu nani? Mimi mwanachama kiongozi wangu nani?
Au kwa wale wengine mwafahamu?
Viongozi wale wa bodi maana yake wanachukua maagizo kwa upande wa nini? Yeah. Kwa hiyo lazima mimi niende na Mangungu, ndio maana namtaja kabisa hivi. Hata akiniita kesho namtaja hivi hivi. Nikihitaja bodi maana yake kuna kuwa ni mvutano. Sasa je, mvutano huo nani ana wajumbe wengi pale ndani? Sisi tu wanachama tumechagua wajumbe watano wa bodi wameingia. Yeye anapendekeza, yeye kama yeye anapendekeza wawili na wameingia kwenye bodi. Sasa wote hao maana yake wakikiuka na wakienda kuzungumza tofauti lazima itasimini. Sasa mimi sio kama nataka ajiuzuru kwa maana nimefungwa na Yanga, nieleweke, siko yuko kufungwa na Yanga mimi nimezoea na ni kawaida, kwa sababu hata mimi mwenyewe nishawahi kufunga Yanga sana mara nne mara ngapi, lakini mimi kwa kacha yangu niliyoiona, kwa elimu yangu ndogo, nimeona kwa hiki ambacho amekiuka yeye ajibishwe nacho au ajibishe mwenyewe ikiwezekana, lakini nieleweke kwa sababu ya nini, ya ile barua isipokuwa na msimamo.
Sawa ni kuhusiana na kile ambacho kina
Hicho tu, siko kwa ajili ya matokeo ya kufungwa. Maana Watanzania wakai kupokea tofauti na kupesa tofauti. Kwa hiyo namalizia kwa kusema kwa nini washabiki wa Yanga wengi majina yao baba zake ni Yanga? Naomba atanijibu ndugu yangu. Kwa nini washabiki wa Yanga wengi unakuta anaitwa Ali Yanga, sijui Bakari Yanga? Yaani baba zao hawataji waliosababisha waje duniani, wanahitaji Yanga. Yanga ndio baba yao.
Sawa.
Asante.
Wastara mimi
Ndio, na wakati huo huo Kisarazu ukiwa unaenda kuchangia kwa wasanii zenu kwa kile ambacho kinachoendelea. Pia nimeona kwa maana rais wa klabu ya soka Young Africans kwa maana Engineer Hersi Said kupitia kwenye vyombo mbalimbali vya habari leo amechukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la kule Kigamboni. Lakini pia kuna taarifa inasemekana kwa maana ya Arafat Haji, makamu wa rais wa kikosi hiko, naye huenda akagombea jimbo kule visiwani Zanzibar. Kwa hivi ambavyo vinaendelea, nyie wanayanga mkikaa mnajifunza nini kwa upande wa wapinzani wenu?
kuhusu hii mimi ningenukuu kidogo maneno ya watu weupe. Watu weupe wanasema winners never rest, kwamba mshindi au mpambanaji huwa hachoki, na kama hachoki inabidi utafute ufanye diversification yani.
Okay.
Yani unapofanya diversification unakuwa unaondoa riski ya sehemu moja kuikosa. Anataka kuonyesha IQ yake sio kwenye michezo tu. Yaani sio kwenye michezo kwamba yeye ndo anaweza kukufanya uongozi, kwamba hata kwenye jamii ile social cooperation ile kwamba anaiweza.
Ndio.
Kwa hiyo hii imekaa vizuri na inaenda kufungua dirisha la viongozi wengine wa mipira na viongozi wengine katika sehemu tofauti tofauti waende kuchangia jamii yao. Yaani sio mpira tu, hata jamii pia inahitaji watu wa sampuli ile. Kwa hiyo mimi binafsi nimeona sio mbaya na ni motivation na uongozi ni kama dhamana. Kwa hiyo kaona dhamana kwenye mpira haimtoshi, aongeze kidogo na kwenye jamii.